بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل قيام الليل. Leo tunaendelea au bado tunaendelea na mlango wa 212 min hadha alkitabi رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Babu fadli qiyam al-layli, mlango unaozungumzia fadhila za swala za usiku, kisimamo cha usiku. Kwenye majlisi iliyopita tuliishia hadithi ya 1165 sawa na hadithi ya sita kuanzia mwanzo wa mlango. Kwa leo tunaanza na hadithi ya saba ambayo ni hadithi ya 1166. قال: وعن عبد الله بن سلام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في الصحيحة. حديث يبكي الإمام الترمذي عليه رحمة الله تعالى من حديث عبد الله بن سلام. Na Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu alikuwa katika wasomi wa Kiyahudi na alisoma sana habari za Mtume alayhi salatu wassalam kwenye Taurat. Na Mtume alayhi salatu wassalam wakati anaingia katika mji wa Madina, safari yake ya kwanza ya hijra, watu walitoka kwa wingi kwenda kumlaki na kumpokea Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati huo Abdullah ibn Salam bado hajaslimu. Anasema nami nikatoka kama walivyotoka watu ili nikamuone huyo mtume ndiyo yule ambaye namsoma kwenye Taurat. Qala falamma ra'aytu wajhahu alimtu annahu laysa liwajhi kadhab. Nilipomuona tu sura yake, uso wake Mtume alayhi salatu wassalam, nikajua kabisa kwamba hii sio sura ya mtu muongo. Na maneno ya kwanza aliyoyasema kipindi hicho Mtume alayhi salatu wassalam anaingia Madina, kama anavyosimulia Abdullah ibn Salam, ni maneno haya. Kwa hiyo anasimulia Abdullah ibn Salam anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema. Kwa hiyo haya maneno kana awwal maqala indama dakhala al-Madina, yalikuwa ni maneno ya awali ya mwanzoni aliyoyasema wakati anafika Madina. Ayuha nas afshu salama, enyi watu enezeni salam. Enyi watu enezeni salam. Na maana ya kueneza salam ni kukithirisha kusalimiana, ndiyo maana ya kueneza salam. Na katika yale yanayoingia kwenye maana ya kukithirisha kusalimiana ni wale wanaojuana wasalimiane kila wanapokutana, lakini hata wasiojuana madamu tu ni Waislamu pia wasalimiane. Na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanasalimiana kwa wingi kiasi ya kwamba wale wawili wanaotembea pamoja, fafarraqa bainahuma shajarun au jidarun fa idha iltaqaya sallama ba'dhum ala ba'd. Walikuwa wanapotembea pamoja wakatenganishwa labda nyumba, ukuta, mti, wakikutana tena mbele wanasalimiana. Lakini aidha katika yale yanayoingia kwenye maana ya ifsha'u salam, tunapoanza mazungumzo tunaanza kwa salam, tunapomaliza tunamaliza kwa salam, kama alipoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mmoja wenu anapoingia kwenye majlis Maneno yake ya kwanza yawe ni salamu, na anapotoka iwe ni salamu. Na haijawa salamu ya kwanza ni muhimu kuliko salamu ya mwisho. Tunapoingia nyumbani mwetu tunaanza na nini? Na salam. Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Al-khatib anapopanda juu ya mimbar ili iadhiniwe anafanya nini? Anatoa salamu. Ili swala imalizike ni lazima salamu, na salamu ni nguzo katika nguzo za as-sala. Na Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza katika alama za kiyama ni watu kusalimiana kwa kujuana. Bi maana Muislamu unatakiwa msalimie Muislamu mwenzako sawaan unamjua ama humjui, madamu tu ni Muislamu msalimie, kwa sababu Mayahudi na Manasara hawaanzi kusalimiwa salamu hii. Mtume amekataza, la tabda'u al-yahuda wan-nasara bisalam, msiwaze kuwasalimia Mayahudi na Manasara salamu hii, assalamu alaikum, hapana, msiwasalimie. Hii ni salamu ya thamani, wanasalimiana Waislamu wao kwa wao. Usichoke kutoa salamu, usichoke kujibu salamu. Unapokutana na mtu msalimie, akiwahi kukusalimia basi itikia salam. Na kutoa salam ni sunna na kuitikia salam ni fardh. Wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Na mnaposalimiwa ile hali nyinyi ni mko wingi, yani mkijibu nyote wallah, lakini hata akijibu mmoja inakuwa tayari ameshatosheleza, ila yeye ndiye atakayepata thawabu, nyinyi mliobaki hamtapata madhambi. Na Mtume alayhi salatu wassalam ameweka utaratibu wa kusalimiana ambao ni maarufu. Aliyepanda, aliyejua kipando anamsalimia anayetembea, anayetembea anamsalimia aliyekaa, mdogo anamsalimia mkubwa, wachache wanawasalimia wengi, wa hakadha. Lakini hakuna katazo ikitokea kinyume chake katika mlango wa mtu kuwa na pupa kukimbilia kheri, yani imetokea mkubwa akamsalimia mdogo, mafish mkila. Na Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa anafanya hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo la kwanza Mtume anasema afshu salama, enezeni salamu, wa at'imu at'ama, na lisheni watu chakula. Taban almasakin walfuqara walmuhtajun, wakulishwa chakula hapa maskini na fakiri na wale wenye uhitajio, hawa ni mbabi au la, wala mania mtu kuwalisha ambao si maskini si na fakiri wala hawana uhitajio, min babi alhadiyati wal ikrama, katika mlango wa kuwazawadia na kuwakirimu, bado inabaki kuwa ni khairi. Lakini ukiwalisha wale ambao wanaohitaji zaidi, dhalika aula wa afdal. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam anasema sharru at-ta'ami ta'amu alwalima, chakula kibaya kabisa ni chakula cha walima, harusi, chakula cha harusi. Kwa nini? Kwa sababu huitwa mara nyingi wale wasio na uhitaji wa chakula, wakaachwa wale wenye kuhitaji chakula. Kwa hiyo chakula hiki anasema ni chakula kibaya. Mtu anaweza akaandaa harusi akapika chakula cha kutosha, ukashangaa wengi walioalikwa ni watu ambao wala hawana hamu na hicho chakula. Wale wenye hamu ambao chakula kama hicho hawali isipokuwa kwenye shughuli, wasialikwe kwenye shughuli hiyo. Hiki chakula kitakuwa hakina kheri. Kwa nini? Kwa sababu hawa wenye uhitaji ni aula zaidi kukirimiwa, na hakika shukrani zao kwako zitakuwa kubwa pia kwa Mola wao kabla wewe. Shukrani zao zitakuwa kubwa, lakini pia utakuwa umewasaidia, maana walikuwa na haja hasa ya chakula. Kwa hiyo kuwalisha maskini na wahitaji aula wa afdal, wala mania katika kuwalisha wengine wasiokuwa hao. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wasallu billayli wannasu niyam, na salini usiku watu wakiwa wamelala. Sio agizo kwamba watu wengine walale wengine wasali, hapana, sababu usiku siku zote ni muda wa kupumzika. Kwa hiyo wewe Muislam jitahidi katika usiku uwe na muda walau mfupi, unasimama, unaswali, unamwabudu Allah azza wa jal. Lakini munasaba wa kulieleza hili, wasallu billaili wannasu niyam, swalini usiku watu wakiwa wamelala. Hii inaonyesha fadhila za kufanya ibada wakati ambao wengine wameghafilika na hizo ibada. Sawa sawa, iwe ni usiku au iwe mchana, japo ghaliban wengi hughafilika na ibada wakati wa usiku. Kwa hiyo ukijitahidi ukasimama ukaswali walau rak'atain, basi umeingia katika wale ambao wameuhuisha usiku, na madamu ni waktul ghafla, la shakka fadhila zake na thawabu zake ni maradufu zaidi. Angalia mfano salat al-asr ambayo Allah ameita salat al-wusta ala sahihi min aqwali al-ulama, hafidhu ala salawati wa salati al-wusta, na salat al-wusta ni salat al-asr. Salat al-asr imetajwa bil khusus kwa umaalum kwenye aya hii, hafidhu ala salawati wa salati al-wusta. Wanasema ahlul ilmi alayhi rahmatullahi ta'ala, salatu al-asr imepewa umaalum kwa sababu ni miongoni mwa swala nzito kidogo kwa wale ambao hushughulishwa mno na dunia. Ni muda kuelekea jioni, mara nyingine biashara zinachangamka, wengine ndio wanaweka mahesabu sawa. Kwa hiyo ni rahisi sana kupitwa na salat al-asr. Akasema alayhi salatu wassalam, man taraka salat al-asr faqad habita amaluhu au faqannama wutira ahluhu, atakayeacha sala ya alasiri amali zake zinabatilika, au kama vile amewakosa watu wake, kwa sababu mara nyingi katika hali ya kawaida ni sala ambayo baadhi huwapita kwa pirika pirika za kidunia. Waktul ghafla pia huo Allah akaika umaalum kwa sala hiyo. Kadhalika salatul fajri wa salatul isha ni muda ambao wale wasio serious na ibada wengi hawashiriki kwenye ibada hizi, sala ya al-isha na sala ya alfajiri, hasa almunafiqun. Pia Allah akaweka fadhila tofauti kwenye sala hizi mbili. Tumesoma hadithi, man salla al-isha fi jamaa fakanahu qama nisfa al-layl wa man salla al-fajr fi jamaa fakannama qama al-layla kullahu, atakayesali salatu al-isha jamaa kama vile amesimama nusu ya usiku, atakayesali swala al-fajiri kama vile amesimama usiku wote ukiunganisha na ile al-isha. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni athqalu salawati ala almunafiqin. Wasallu bil-layli wan-nasu niyam, swalini usiku watu wakiwa wamelala. Na yamkini mtu akajiwekea utaratibu walau robo saa kabla dukhuli al-fajr as-sadiq, akaingia katika wale ambao wameswali usiku. Yani kama alfajiri ya kweli inaingia labda saa 11 na robo mathalan, saa 11 na robo Wewe ukiamka saa 11 ukatawadha ukaswali, labda dakika 5 umemaliza kutawadha, hizi dakika 10 zilizobaki ukaswali ukaleta adhkari kidogo kabla ya kuingia alfajiri, khalas wewe umesimama usiku. Umesimama usiku. Na hapa na hii sisi tunaazini wakati wa daku kwa ajili ya dhana ya alfajiri. Saa 11 kamili bado muda wa alfajiri haujaingia. Huo ni muda sasa hivi tunaweza kula daku saa 11 bado tunaweza kula daku, au la adhana ya alfajiri iadhiniwe baada ya muda wa alfajiri kuingia, kwa sababu inawezekana saa 11 bado ni muda wa qiyamul layl. Kama ikiwa bado ni muda wa kula daku, aidha bado ni muda wa qiyamul layl. Fa ala kulli, mtu unaweza kujiwekea utaratibu ukawa hupitwi walau na hiyo sala ya witr, au kaandikwa katika wale ambao wamesimama usiku. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, swalini usiku watu wakiwa wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani bila heka heka wala vishindo. Tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Wako baadhi ya wanazuoni waliofasiri salamu hii manake bighairi hisabin wala adhab, kuingia peponi kwa amani bimaana mtaingia bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Faala kulli, hadithi inatufunza kwamba haya mambo yaliyotajwa hapa takriban mambo matatu kusalimiana, kulishana, kuswali usiku ni miongoni mwa sababu za kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Tena sio uingiaji wa kawaida, bisalam, kwa salama. Taban kila atakayeingia peponi ataingia kwa salama, na kila atakayeingia motoni basi anaingia kwa mateso na adhabu. Lakini kama tulivyoeleza, baadhi ya wanazuoni walifasiri assalam huna ni kuto kuhisabiwa wala kuadhibiwa, na wapo watakaoingia peponi kwa staili hiyo, hawatahisabiwa wala kuadhibiwa, mashaallah. Na Mtume alayhi salatu wassalam alitaja takriban watu 70,000.
Na nafikiri imekuja kwenye baadhi ya riwaya kila mmoja atawafanyia shafaa watu 70,000 tena. Na alieleza kwenye hadithi hii kwamba wapo watu 70,000 katika umma wake wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Alafu akaingia nyumbani kwake, masahaba wakawa wanajadili watu gani hawa, labda waliozaliwa katika Uislamu, labda waliokufa mashahidi wa hakadha. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka akawakuta wanajadili, akawaeleza sifa za hao watu na akataja sifa nne takriban, ni maarufu kwenye hadithi ya Ukasha. Ukasha baada ya kutajwa hizi sifa akamwambia, ya Rasulullah, na mimi niombee niwe katika wao. Bwana Mtume akasema, na wewe umo katika hao watakaoingia peponi bila hisabu wala adhab. Akasema na mwingine, na mimi ya Rasulullah. Akaambiwa sabaka biha Ukasha. Ukasha tayari ameshakutangulia, huo mlango tumeufunga. Nazikumbuka hizo sifa nne za watu ambao wataingia peponi bila hisab wala adhab. Mnazikumbuka? Nafikiri nne sijui tatu, lakini mkizitaja tutazijua. Mnazikumbuka? Au nyinyi hamna mpango wa kuingia peponi bila hisabu wala adhab? La yastarqun, sifa ya kwanza, hawafanyi zunguo lisilofaa kisheria. Arruqya ghaira shar'iyya, la yastarqun. Wala yatatayarun, wala hawaamini kwenye nuksi. Atiyara ni aina ya nuksi, japo inahusishwa sana na ndege. Mtu kaona bundi kwenye mti karibu na nyumba yake, anasema yeye hapa kuna mtu atakufa hivi karibuni. Maana ukiona bundi ujue msiba unawahusu. Hii ni at-tatayyur, yani kuamini nuksi kupitia kitu fulani ulichokiona. Na baadhi ya wahuni katika umma zilizotangulia wengine walikuwa wanaamini nuksi kupitia mitume. Qalu inna tatayarna bikum. Jambo la pili hilo, na Muislamu hatakiwi kuamini hivyo. Kuna mwingine akitoka nyumbani kwake akikutana na paka mweusi anasema hii siku kwangu itakuwa siku nyeusi, sitoki leo, narudi ndani. Au katoka akajikwaa, anasema leo sio salama, nimejikwaa hapa hapa na hamna jiwe wala nini, leo sidhani kama nitatoboa, kwa hiyo siendi kazini. Wakadha. La, Mtume alikuwa anachukia hii, wakana yujibuhu alfa'l. Na Mtume alikuwa anapenda kuyafasiri mambo katika tafsiri nzuri. Kila anachokiona anakitafsiri vizuri, khairan insha Allah, chochote kwamba huenda hapa ikazalika khairi au ikawa khairi. Uswahilini huku wanasema ikiwa mikono inawashawasha, manake ukijisikia hivi mikono inaanza kuwashawasha, tafsiri yake nini unafasiri? Kuna pesa itakupitia muda si mrefu eh? Sema ukiona mikono inawashawasha kuna pesa utakamata, au miguu inawashawasha manake una safari ndefu muda si mrefu tena utatembea kwa miguu. Kwa hiyo watu wameweka na vitu mengi ya kiitikadi ambayo sio ya sawa. Almuhimu, hakuna ubaya kukifasiri kitu tafsiri nzuri. Kinachokatazwa ni tafsiri mbaya. Haya ni mambo ya kishirikina yaliyokuwa yanafanywa wakati huo. Kwa hiyo hii ni sifa ya pili, la yatatayarun. Sifa ya tatu, wala yaktawun, wale ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhab. Wala yaktawun, alkayu ni kujitibu kwa moto. Taban kujitibu kwa moto inafana, ni aina ya matibabu, lakini ni dawa ya mwisho, na Mtume hajapendelea watu watumie sana matibabu hayo, ndiyo maana akakataza kwa namna hii, lakini asili yake ni halali. Na imekuja kwamba tiba iko kwenye vitu vitatu. Cha kwanza kulamba asali, cha pili kufanya hijama. Unajua hijama? Chuku, ili kutoa damu chafu. Ya tatu kayatunar, kukanzwa kwa moto. Kuna baadhi ya tiba nafikiri bado zipo mpaka hivi sasa. Mtu akiumwa eneo fulani, kijinga cha kinatolewa kwenye moto, anaekewa ile sehemu kidogo, ndio tiba yake. Na mpaka hospitali zipo hizo. Mara nyingi unakuta labda wanawake wanaosumbuliwa na vizazi, anataka kutolewa, anapigwa pasi. Ndio kutibu kwa moto, yani ile kuondoshwa kizazi kabisa. Mara nyingi imekuwa ni tiba za kiasili za kutumia moto. Kwa hiyo Mtume anasema wale watakaoingia peponi bila hisabu wala adhab, katika sifa zao la yaktawun.
Hawajitibu kwa kujichoma. Sio kujichoma kwa maana ujiunguze uishi, ni tiba hiyo, na wataalamu wanajua namna ya kuitumia tiba hiyo, wataalamu husika. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sifa ya nne, wanamtegemea Allah azza wa jalla. Sifa ngapi hizo za wale ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhab? Ngapi? Naweza kuzirudia au nirudie mimi? Tadkhulu aljannata bisalam, taingia peponi kwa amani. Katika faida za hadithi ni fadlu qiyami llaili, fadhila za kisimamo cha usiku, na kuwa kisimamo cha usiku ni sababu katika sababu za kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahi almuharram wa afdalu salati ba'da alfariida salatu al-layl, rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahi almuharram, funga bora baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Allah uitwao al-Muharram. Taban miezi yote ni miezi ya Allah, lakini mwezi huu umepewa sharafu maalum ukawa unaita hivyo shahrullahi al-Muharram. Funga bora katika funga za sunna baada ya Ramadhan ni funga ya mwezi wa al-Muharram. Taban mara nyingi sisi Muharram tunabaki tu kwenye Tasua na Ashura, lakini mwezi wa Muharram wote kwa ujumla funga yake ni bora kuliko mwezi mwingine wote ukiachilia mbali Ramadhan. Japo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa sana yeye anafunga Shaaban kuliko Muharram, eh? Lakini kifadhila mwezi wa Muharram una fadhila zaidi kuliko mwezi wa Shaaban, yani ala dhahir hadha alhadith. Japo wanazuoni wana tafsiri kadha wa kadha, miongoni mwa hizo wanasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuja kulijua hili kwamba Muharram funga yake ni bora zaidi baada ya Ramadhan, labda baadaye, tofauti na mwanzo alikuwa anafunga sana Shaaban. La angelijua mapema angefunga sana pia Muharram, lakini hili amekuja kulijua baadaye na labda hakupata fursa ya kutosha. Wakasema wengine inawezekana kalijua mwanzoni tu, lakini labda mwezi wa Muharram alikuwa anashughulishwa na mambo mbalimbali, labda ndio maana hakupata fursa hiyo. Wa ila itabaki kwamba kufunga mwezi wa Shaaban ndio funga bora baada ya Ramadhan. Hili ni jibu la kwanza kwamba kwa nini Mtume alikuwa anafunga sana Shaaban, alikuwa anapata muda zaidi kuliko Muharram. Japo Shaaban nako kuna mambo yake, ikiwa ni pamoja na amali za waja kupelekwa kwa Allah Azza wa Jalla. Lakini ukiangalia mwezi ambao funga yake ni bora baada ya Ramadhan, funga ya sunna taban ni mwezi wa Muharram. Na wengine wakasema sunna ziko aina mbili. Kuna zile sunna zinazohusiana na ibada za fardhi, alafu kuna sunna za kujitegemea. Sunna zinazohusiana na ibada ya fardhi, sunna bora ni Ramadhan, ni Shaaban. Sababu wanasema Shaaban ina mahusiano na Ramadhan kama ambavyo Shawwal sunna yake pia ina mahusiano na Ramadhan. Lakini hii Muharram ni katika sunna bora mutlaqan ambazo hazina mahusiano na funga ya fardhi. Wallahu aalam. Kwa hiyo akasema kuna sunan almuqayyada, hapa sunna bora inakuwa ni Shaaban, na sunan almutlaqa sunna bora ni ile iliyofungwa katika mwezi wa al-Muharram, wallahu aalam. Kwa hiyo sisi tuhuishe sunna hii, tufunge zaidi katika mwezi wa Muharram, wala tusitosheke na Tasua na Ashura. Mwezi wa Muharram wote ni mwezi wenye fadhila. Wa afdalu salati ba'da al-fariida salatu al-layl, na sala bora baada ya sala ya fardhi ni swala ya usiku. Sala bora baada ya sala ya fardhi ni sala ya usiku. Taban wanasema sala ya usiku imekuwa ni swala bora kwa sababu kuna vitu vingi vipo kwenye sala ya usiku havipo kwenye sala za mchana. Kwa mfano, wakasema kwanza usiku ni wakati sukun wal khushu' wal khudu'. Usiku ni muda ambao umetulia, kuna utulivu. Lakini pia swala ya usiku mara nyingi inakuwa mbali na riaa, tofauti na swala ya mchana. Haina maana kwamba kila swala ya mchana ina riaa, la. Lakini usiku huko mwenyewe Yani ili uwe na riaa ni lazima uitengeneze kwa kweli, kwa tabu. Lakini mchana rahisi tu. Mchana rahisi mno riaa. Allah tutakase na riaa. Usiku unakuwa peke yako wewe na Mola wako, fahuwa aqrab ila al-ikhlas. Aidha wakasema katika fadhila za swala za usiku, ndio maana ikawa bora baada ya swala ya fardhi. Usiku ndio muda ambao Allah azza wa jalla anateremka ila samai dunya, khassa indama yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Kwa hiyo ni muda wa fursa. Aidan usiku yatawatau alqalbu wal-lisan ala alqiraa. Mara nyingi kisomo cha usiku pia unahisi unasoma, una utulivu. Kile kisomo kinakuingia vizuri kama ambavyo kinatoka vizuri mdomoni. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Ndio maana sala ya usiku imekuwa bora baada al-fariidha, baada ya sala ya fardhi. Katika faida za hadithi hii ni umuhimu wa sala ya usiku, na umuhimu wake unakuja tu baada ya sala ya fardhi. Aidan hadithi inabainisha fadhila za kufunga mwezi wa al-Muharram, kwani funga ya sunna katika mwezi wa Muharram ndiyo funga bora baada ya mwezi wa Ramadhan. Aidan umuman hadithi inahimiza juu ya kujitahidi kwenye ibada za sunna, waachilia mbali ibada za fardhi. Taban ibada za fardhi ndio kipaumbele. Baada dhalika Muislamu ajitahidi kwenye ibada za sunna. Hapa imetajwa funga ya Ramadhan ya fardhi, lakini kuna funga ya al-Muharram ya sunna. Zimetajwa swala za fardhi, lakini kuna swala za usiku hizi za sunna. Yani hili ni himizo Muislamu ajitahidi kwenye ibada za sunna, ziwe ni hizi au nyingine zozote zilizopo. Na la shaka miongoni mwa fadhila za ibada za sunna ni pamoja na yale yaliyokuja kwenye alhadith alqudsi: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu alladhi yubsiru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Kadri unavyohuisha sunna ndio unakuwa karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Qala an ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala salatu al-layli mathna mathna fa idha khifta as-subha fa'awtir biwahida. Tumalizie na hadithi hii. Leo tumeenda kinyonge, yani hadithi tatu peke yake. Hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema salatu al-laili mathna mathna, swala za usiku huswaliwa mbili mbili. Mathna mathna bi maana rak'atani rak'atani, mbili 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 mbili. Lakini ukija kwenye ndoa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, sio wawili wawili hapo, wawili sasa. Maana ukisema wawili wawili wanakuwa wangapi hao? Wanne. Na wako waliofasiri hivyo mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, wanne wanne. Kwa hiyo wakasema idadi ya juu ni nane. Hapana, mathna wawili. Ndio maana inawezekana hata pia imejikariri mathna mathna, mbili mbili yani. Salatu llaili mathna mathna, sala za usiku huswaliwa rakaa mbili mbili, yani yusallim min kulli rak'ataini, unaposwali baada ya kila rakaa mbili unatoa salam. Fa idha khifta subha, unapochelea asubuhi kuingia muda wa qiyamul laili unaisha, fa autir biwahida, kwenye hizo mbili mbili ulizoswali basi swali moja iwe ni witr. Taban huu ndio utaratibu aliokuwa anadumu nao sana Mtume alayhi salatu wasalam, lakini yajuzu alwasl, inafaa pia kuunganisha zaidi ya mbili kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi sahihi. Mtume alikuwa anaswali witr kwa mkupuo hivi, tahiyatu moja, mara nyingine tano pia kwa tahiyatu moja mpaka saba. Lakini utaratibu aliokuwa anadumu nao muda mrefu ni rak'atan rak'atan, ni kuswali rakaa mbili mbili. Atakayeunganisha zaidi ya hapo la malamata alayhi, huyu hana lawama kwamba ametoka kwenye sunna, hapana. Lakini utaratibu hasa ulio wazi ni mathna mathna.
Na hadithi hii inabainisha utaratibu wa kuswali swala za usiku, na kwamba swala za usiku katika jambo ambalo alikuwa anadumu nalo Mtume alayhi salatu wasalam ni kuswali rakaa mbili mbili anapohofia kuingia alfajiri, basi anazifanya hizo rakaa kuwa ni witri kwa kuongeza rakaa moja. Kama ni mbili anaongeza moja inakuwa tatu, kama ni nne inaongeza moja inakuwa tano, kama ni sita inaongeza moja inakuwa saba, wa hakadha, kwa sababu asili ya swala za usiku inatakiwa ziwe witr, tofauti na swala za mchana za sunna. Usiku inapendeza zaidi kuwa witr. Leo tuishie hapa insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaanza hadithi ya 1169. Wa sallallahu wasallam baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.